Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, almustamiina alkiram, alhamdulillahi rabbil alamin. Wasikilizaji wangu na watazamaji watukufu, baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahi rahmani rahim, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, rabbi yassir wala tuasir wa bika nasta'in. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun wa khalaqal janna min marij min nar walan nushrika birabbina ahada wa anna minna almuslimuna wa minna alqasitun faman aslama faulaika taharrau rashada. Karibuni tena kwenye kipindi chetu tukipendacho Sauti ya Mzimle, tiba, dawa na elimu za marohani, elimu ya kati na kati, kujifunza, kuelimika na kufahamu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam, wa baad. Vipenzi vyangu na wasikilizaji wangu wa sauti hii ya Mzimle, popote muliko ulimwenguni, karibuni tena kwenye kipindi chetu tufahamikiane na tuelewe, vile vile tufunzwe yale tusiyoyajua katika mambo ya kitabia na maumbile. Hivyo basi sina budi kumpongeza na kumshukuru bibi mmoja aitwaye Maisara Thabit. Sina budi kumshukuru na kumpongeza bibi mmoja aitwaye Maisara Thabit akiwa Oman. Maisara Thabit akiwa Oman aliniandikia maneno haya akisema, alhamdulillahi, nimependa kipindi chako. Alhamdulillahi, nimependa kipindi chako cha Sauti ya Mzimle, na mimi nahisi ni kama hao watu wa marohani. Na mimi nahisi ni kama hao watu wa marohani, ila sina uhakika. Jana niliangalia kipindi chako kwa TikTok. Jana niliangalia kipindi chako kwa TikTok cha live. Karibu sana Maisara Thabit, ukiwa katika nchi ya Oman, ukisema alhamdulillahi, nimeipenda au nimependa kipindi chako cha Sauti ya Mzimle, na mimi nahisi ni kama hao watu wa marohani, ila sina uhakika. Jana niliangalia kipindi chako kwenye TikTok. Alhamdulillahi rabbil alamin. Shukran sana Maisara Thabit, wallahi umesema neno zito. Umesema neno zito uliposema nimependa kipindi chako. Mungu atakujalia inshallah na wewe upendwe na Mola wako, upendwe vile vile na viumbe wote walio katika ardhi hii. Moyo wako hauna bughdha, na moyo wako ni msikivu, na moyo wako vile vile wazingatia, na vile vile watafuta ndia ya wewe kupata manufaa yako na faida zako za kidunia kupitia uwezo wa marohani. Mashallah, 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 nilipokuangalia nilikuona unao marohani. Nilipokuangalia nilikuona unao marohani, na inshallah nitazidi kukuelimisha ujue kuwa uwe na hakika. Uwe na hakika, nitakuelimisha zaidi na nitakusaidia juu ya hilo, kwa sababu hiyo ndio kazi yangu, kuwaelimisha wasiojua wakajua. Karibu sana kipenzi chetu. Vile vile ningependa kuelimisha kwa somo letu la leo kwa marohani wana sehemu wanazokalishwa. Mada yetu ya jana ilisema sehemu wanazoishi marohani. Hii ni tofauti, sehemu wanazokalishwa. Mada yetu ya leo yasema sehemu wanazokalishwa marohani. Chaelewa, wanapofanyiwa kazi wakaja vitwani, wakapanda, wakawa sasa wazungumza au wafanya action yoyote, kitendo, Kuna sehemu marohani huwekwa wakakaa katika sehemu hizo kwa sababu taadhiman lihudhuri. Taadhiman lihudhuri manake kilichoitwa kikaja kikapata makaribisho mazuri. Sio wamwita kiumbe apanda kwenye kichwa chako ambaye ni rohani, alafu wamdhalilisha au hujui namna ya kumpokea. Hawa marohani ni viumbe ambao wakija wataka wapewe hadhi. Marohani watakiwa waheshimike kwa kupewa hadhi, kuwa kuna sehemu maalum akija utamweka. Usimweke ukamfanya kama mnyama au ukamfanya kama ni yule mtu ambaye wewe umemzoea, Ali, Omari, Salimu. Mdharau yule mtu wewe wamdharau kwa kuwa yeye ni Ali, Salimu na nani unzaliwa naye au umemzaa au wamjua mtaani. Lakini anapokuwa na rohani kitwani huwa si yeye. Sasa usimdharau huyo mfalme alikuwa alipanda kitwani ukamfanya ndio yule yule Salimu mjua wewe, kwa sababu kufanya hivyo ni sehemu ya kutomuheshimu na vile vile wewe huwa umefanya madharau. Ni hatari kudharau kile ambacho kina uwezo, kilichowezeshwa na kile ambacho kimekutangulia kwa mambo mengi na kimekuzidi. Wakati wewe hujui cha jua, wakati wewe huna kinacho, na wakati wewe huwezi chaweza. Rohani si kiumbe wa kuchezewa. Ni vile tu watu hawajui na hawajafundishwa na pia hawajatanabahi wakajifunza wao wenyewe wakajua rohani si kiumbe cha kutezewa. Rohani huwa kitu akintakata, huwa kitu akintakasika, na huwa kitwa kiko kwenye twahara. Rohani hawezi kuja akasema mambo ambayo si mema. Hawezi kuja rohani akasema ntaua. Huyo akisema ntaua si rohani, huyo shetani. Rohani hawezi kuja kitwani kisha akatamka kupitia ulimi wa kiti wake au huyo mtu ambaye yuko kitwani mwake akasema nitavunja ndoa. Hawezi rohani kuvunja ndoa. Na rohani hawezi kuja akasema nitatia maradhi watu, nitawatia maradhi na nitawaroga. Rohani hawezi kusema hivyo. Wala rohani hawezi kuja akasema mimi nitatia hasad au nitawatetesha watu watete. Rohani hawezi kusema hivyo. Wala rohani hawezi kuja akasema ye hataki kiumbe kifanye ibada za Mungu, kiache mara moja. Rohani hawezi kusema hivyo. Hapa ndipo panapotofautiana uzuri wa rohani kuwa yeye si shetani. Si shetani. Rohani yuwahimiza nafsi ifanye mema kupitia kiti wake au yule mtu ambaye yeye yuko kwake, kwake yeye wema na kwa kila mtu mema. Lile ambalo mwenye rohani likimpata huwa la muudhi au la muumiza, basi pia vile vile mtu mwenye rohani huwa hawezi mfanyia mwenzake yoyote jambo kama hilo, au mwenzake pia akaumia. Sasa itakuwa kuna wema wa rohani juu ya kiti wake na kuna wema wa rohani kwa kiti cha watu wengine pia ambao wana marohani. Kwa hivyo rohani ni kiumbe kikija kina heshima maalum na hakifai kudhalilishwa, chafaa kifanywe nini? Heshima ya kutukuzwa na kuwekwa mahala penye heshima zake. Sasa mimi kwa darasa yangu ya leo nitataja sehemu saba. Sehemu saba rohani anazowekwa akija. Sehemu saba ambazo rohani huwekwa anapokuja. Sehemu ya kwanza ni kitamini, kwenye kitami. Kitami kama nilivyotangulia kusema katika darasa za nyuma ni aina ya jiwe lakini lenye mtomo litakalochongwa kama mfano wa mviringo raundi, kama mfano wa kiti.
Ambalo jiwe lenyewe litakuwa lina jina la yule rohani pamoja na talasimu yake ya yule rohani katika yale maneno ambayo rohani yuwatumia kuitiwa jina lake. Ushaelewa? Na vile vile litakuwa na jina la nyota ya kiti wake, jina la nyota ya kiti wake. Ushaona? Vile vile itakuwa lile jiwe si jiwe hili lilopatikana juu ya ardhi, si jiwe la ardhini, bali ni jiwe lililotoka deep sea, bahari kuu, yani huzamiwa na wavuvi wajua kudive, wakenda chini ya bahari huko chini kabisa. Kuna yale majabali yenye yanayokeliwa na majini chini ya bahari, kukavundwa pande jipande hivi kubwa, kisha alafu likatolewa likaja juu, likapelekwa mahala likachongwa na wajuaji wenye kuchonga wakalichonga, ndio wakalitengeza huo mviringo wa kiti, lakini likawa limetengezwa hayo mambo ninayokueleza. Sasa ikawa hichi chaitwa kitami, yani kiti cha kukilia rohani cha jiwe la bahari kuu kinachotoka huko ndani ya maji ya chumvi ambako majini waishi. Kwa hivyo kikawekwa mahala ndani ya chumba, ikiwa rohani ankuja, mwenye nyumba hiyo ndiye mwenye rohani huyo na mwenye kiti hicho, kiti ambacho ni kitami, basi yule rohani akipanda kwenye kichwa cha yule mtu, ikawa sasa chaletwa nyuma yake kikawekwa, akainuka akakaa juu ya kile kiti cha jiwe. Akikaa akikikalia pale ndipo mahala anapotulia na kuheshimiwa na vile vile kuzungumza na kutia mabukhuri ya kuomba Mungu na kusema maneno ayatakayo na vitendo vya kikazi anavyofanya. Tena pale ikawa hakuwa nini, hakudharauliwa, isipokuwa amepewa sehemu ya enzi yake, amepewa kiti akae. Hasa rohani huwa yuwawekwa kwenye kiti maalum, mojawapo ni kiti hichi. Lazima kila mwenye rohani awe na kitami chake. Rohani huwekwa kwenye kitami, na wewe kama una rohani wa kweli anayepanda kitwani akazungumza na akatenda kazi zake, basi wewe ni wawajibika kuwa na kitami chako cha rohani wako, na kifanyiwe yale niliyoyasema, pamoja na shughuli ya kukabidhiwa rasmi kitami hicho kwa huyo rohani, si tu kwa chaletwa tu, chavundwa tu, chachongwa tu, chaekwa tu, akelia tu. Kina process za kunini, za kumwezesha na za kumpa uwezo wa Mungu rohani huyo. Ikawa sasa atamwezesha huyu kiti wake, akikikilia chaweza fanya kazi kile kiti cha kitami, chaweza mletea wateja kwa wingi, ikiwa ni mtabibu yeye atibu, chaweza mletea pesa kwa wingi, ikiwa yeye ni mchumi ataka kuchuma awe tajiri, chaweza mletea vile vile baswair, nguvu za macho. Akikaa juu ya kiti kile akawa yuaona mengi, asema mengi na yuajua mengi, akayaeleza kabla hayajatokea, ikiwa ni mabaya yakakingwa, na kabla hayajatokea ikiwa mazuri yakatafutwa ikiwa yako. Kitami ni kiti cha jiwe kinachokeliwa na rohani chenye shughuli, na vile vile kina nini? Kina nguvu ya kumwezesha rohani kufanya utendakazi kupitia kiti chako wewe, ambaye ndiye kiti wake rohani mwanadamu. Yaani wewe ni mtawala wa kiti hicho cha rohani. Naam, kitami. Kwa hivyo rohani hukelishwa kitamini. Sehemu ya pili anayokelishwa rohani ni sehemu inayoitwa kitini. Kiti kinachotengezwa kwa mbao, kikatengezwa vile vile kwa ngozi, kikatengezwa vile vile pengine kwa mbao, kikatiwa misumari na kamba, lakini misumari yenyewe ikawa ni ya pembe za ndovu, si misumari ya chuma. Kimeungwa kwa kutengezewa nini kiti chenyewe? Chafungwa kikiwa kile cha chini cha bendera huwa kimefungwa na zile nyuzi za ngozi.
Sasa kiti cha ngozi kimekabwa na nyuzi za ngozi. Ikiwa kile cha kifalme cha juu mtu kukaa akawa juu juu na akaweka mikono hivi, rohani akapanda, kile huwa kimetengenezwa kwa ubao au mbao, vile vile kimetiwa nyuzi ya katikati ya kutegemea iliyofumwa, na vile vile kikatumia mgogoto au mshika, au vile vile kikapigiliwa kwa misumari ya ndovu pembe zake, si misumari ya chuma. Na wewe wajua, japo kisheria ni hatia mtu kupatikana na pembe ya ndovu, lakini iwapo mtu amfanikiwa kukifanya kiti hicho na akatia misumari ya pembe za ndovu, wewe wajua kwa hiyo ni gharama kiasi gani. Kiti hicho huwa kina gharama kubwa. Kile cha kawaida huwa mara nyingi waweza ukagharamika 30,000, lakini kile cha kifalme ambacho cha misumari ya pembe ya ndovu ni kiti waweza kukipata kwa 100,000 au 150,000. Lakini akakikelia enzi yake rohani kwako, kikakeliwa na enzi ya mwanayo na mjukuu wako. Mara nyingi hivi vitu vya marohani ni vitu ambavyo vya urathi, vinarithishwa kizazi baada ya kizazi. Kiwa wewe unacho, ukiondoka cha mwanayo, mwanayo akiwa nacho akiondoka duniani cha mjukuu wako, naendelea hivyo mpaka mwisho wa kuendelea. Sasa hapa utaona kuna faida kubwa sana kwa mambo haya ni mambo ambayo yame nini, yametulia katika kufanya nini, kumilikiwa na kizazi. Leo kuna familia ambazo maskini ya Mungu zilikuwa wazee wao walikuwa na milki ya marohani. Kulikuwa na vitu vya kitabibu, vya kiganga, vya kiwalimu au vya rohani wa nyanyako, babu yako au rohani wa kwenu. Sasa yule alikuwa navyo, baada ya kufa wale wazazi waliobakia waliozaliwa sema, ah, hizi ni takataka, porojo, uvundo, tuchomeni au tutupeni. Vitu vikachukuliwa vikaenda vikatupwa mapwani, mabaharini, vingine vikachomwa au vingine vikaganyizwa watu wenye kujua maana, wao wenye maana hawajui maana. Kwa hivyo vikachukuliwa na watu ambao vitawafaa wao, kisha baadaye kizazi hichi kilichokuwa hakijui maana kikija kikijua maana, too late, kimechelewa, kishajidhuru, kishadhuru kizazi, kishakosa vyombo ambavyo vaweza tuliza hali ikiwa wimbi lapiga kwa kasi baharini. Kuna familia wimbi lapiga kwa kasi baharini kwenye vichwa vyao na kwenye kizazi chao. Watoto warepuka mmoja mmoja, tena warepuki wazimu. Wacha nikueleze ukweli sasa. Wanaorepuka marohani hawarepuki wazimu. Wanaorepuka marohani warepuka urathi. Warepuka nini? Kudai haki zao za kiasili, vyombo vya kazi. Wadai ada zao zilizokuwa zikifanywa zimpuuzwa au zinaachwa. Sasa wao kutingisha kote huko ni kutaka kuwa lazima hali iregeshwe ilivyokuwa. Na sasa kama vyombo mshaviuza, mshavitupa, mshavichoma, mshaviganyiza, hebu niambie mtavipata wapi? Sasa angalia jamii ngapi na familia ngapi ziko hali gani? Ziko hali taabani kwa tabia zinazozaliwa za watoto na maumbile yao na vile vile hali. Watu wakiwadharau maruhani wa mababu zao na manyanya zao watakuja juta pale Mswahili aliposema majuto ni mjukuu. Hujuti pale unapojiona wewe wasema sana au una nguvu sana au una ukali wa kuzuia jambo au wewe huna haja na jambo, pale hujuti. Lakini utakuja juta mahala ambako hata ukitaka kuvipata vile ulivyovitupa au ulivyovidharau huvipati tena. Kwa hivyo utakuwa wewe umbakisha nini? Umbakisha gonjwa ndani ya jamii yako, damu yako na familia yako. Yesu mkuwa hodari wewe wa kusema kuwa mimi sitaki shirki, mimi sitaki sijui mambo ya wazee, mimi sitaki upumbavu huu. Mpumbavu mwewe. Mpumbavu mwewe ambaye baadaye majuto yaja kwenye ujukuu, baadaye si sasa. Sasa mimi nazijua familia nyingi sana katika ulimwengu huu zilizonifuata zikanieleza, wajua sisi ilikuwa hatujui, wajua sisi kwa tunajua, lakini kuna mmoja wetu alikuwa amsoma dini sana, jeuri, wajua sijui ilikuwa si hataki mambo hayo, baba na mama ndio alikuwa akifanya, au babu na nyanya.
Sasa mwanifuatia nini? Na nyinyi mkiwa mwajua kwa hamtaki. Si muendelee kuishi mkiwa hamtaki. Roho zikifafatika, zikiteseka, zikiwa za umia, wallahi watu wengi wateseka vibaya sana. Angalia hawa wanawake wanakuwa na masafari maarabuni, wake kwa waume wanaosafiri miji ya miarabuni. Angalia mateso wayapatayo wakiwa nchi za kule. Kwa sababu gani? Huku waliondoka bila kugogotewa marohani wao. Lazima yule mwenye kwenda kufanya kazi Arabuni kabla hajaondoka, kwanza ashikwe shikio, pili aadhiniwe adhana ya kuitwa rohani wake, kisha kutiwe bukhuri, uvumba na udi na ubani safi na ambarimaki, kisha alafu aitwe kwa kisomo au kwa wimbo wake ule rohani, au kwa kupigwa kitu fulani ambacho ni mlio ambacho yeye waweza itika ule rohani. Baada ya kija kitwani sasa aambiwe kuwa kiti wako ampata safari, yuwasafirishwa au yuwasafiri kwenda kutafuta riziki. Hapa tunkuita kwa sababu ya mambo mawili. La kwanza, twakutahabarisha, twakujuza, twakueleza ulijue kuwa kiti wako agura nani? Agura mji enda mji, agura nchi enda nchi, agura aliko enda asiko, alikozaliwa enda ambako hakuzaliwa. Kwanza ni kumpa habari rohani kupitia raas kwenye shikio lake la kulia la kiti wake. Rohani akajua mimi ni msafiri, nasafiri pamoja na kiti changu. Sasa saa ingine wamsafirisha tu mtu, akifika kule rohani hajui tabia za kule, kwa sababu yeye anzoea huku. Sasa yafanywa kule aona mambo ambayo mengine kabisa. Kwa hivyo rohani ataleta nini? Ataleta misukosuko, na vile vile ataleta nini? Kila siku mtu kusikia vibaya. Wangapi watu wanipigia simu wako masafari? Watu wengi waliko masafari wanipigia simu, mimi naumwa, mimi nasikia vibaya, mimi kitu hakiniachi, mimi sijui naona vituko. Umvitafuta wewe, umvitafuta kwa sababu ujifunganya safari, ukaondoka kwenu ukaenda kwa watu na hukujulisha ufalme wa kitwa chako. Ukikijulisha kitwa chako likidharau wewe, ukaona kitwa nkitwa, kitwa si kitwa, kitwa kimbeba vyombo. Na ndio maana Mwenyezi Mungu alipokijua kina umuhimu wake akakipa paka akili. Mbona akili haikuwekwa nyayoni? Kama kitu kingekuwa hakina maana, kwa sababu katika mwili wa binadamu kilicho na maana baada ya roho ni akili. Na waona akili inawekwa kitwani. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ni mjuzi mno katika uumbaji wake, na ameset, ameweka mambo ndani ya mwili wa binadamu mpaka kukamilika yale atakayo yeye Mwenyezi Mungu katika maumbo yake, maumbile ya mwanadamu, ili wewe usifanye nini, usitumie vibaya na usishindwe kukitumia kile ambacho chaweza kwa nini kikawa ndio faida kwako. Watu wameacha faida. Kwanza lazima rohani aambiwe kwa wewe ni msafiri. Si kuambiwa tu, kuna na shughuli ifanywe kabla hujaondoka, kama kufanywe dhikri, kama kufanywe ada ya chakula cha sadaka. Ushaelewa? Kuna vijimambo pia vile vitatu vifanywe ili kusudi kufungua kheri, mafatiul khair, kufunguke kule unapokwenda. Usende peke yako kule, ni ugenini, huna mwenzio. Ukiangalia utakapofika Arabuni, huna baba, huna mama, huna babu, huna nyanya, huna ndugu, huna mke, huna mume, huna nani, unakwenda peke yako. Hasa mwenzako nani baada ya Mungu? Mwenzako ni rohani wako. Rohani wako ndiye mwenzako. Kwa hivyo wewe ulimkhini, ukamfanyia khiana, na vile vile hukumwambia, ukajiona wewe wajua. Hata pengine labda hiyo safari kusimama, labda yeye ndio akusimamishia, lakini ilipokuwa wewe hukumtambulisha, yeye hajui kama wewe usafiri, hajui. Kwa hivyo atakuata na majanga yako. Angejua rohani kama wewe ni msafiri au wasafiri, kwa kuonyeshwa shughuli zake. Kabla hujaondoka mfanyiwa dhikri, kabla hujaondoka tolewa ada ya chakula, kabla hujaondoka ngogotewa, akaelezwa kila jambo. Haya, huyu waondoka, basi ondoka naye. Watu waondoka na marohani wenye kujua ada na mila na dasturi na mambo ya kiungwana. Wakienda mauko, wakishafanya mashughuli hapa, marohani wakiambiwa mambo, Akenda yuenda na nyota nyingine mwingine mwenzako, utafikiri labda anzaliwa na Waarabu wanavyompenda. Akenda enda mwingine kwa mahaba, yuwapendwa kweli, mpaka tajiri amfanya kama ndiye mshauri wake au kama ndiye mwenziwe. Hataki hata kumwata ate kazi, na akitaka kuata kazi ambao ataongezwa mshahara na atapewa cheo kwa juu. Na wajua mi watu maalum ambao wameshikwa ute na mabosi wao Arabuni, kuja kwao pia nkazi, ambao apeleka pesa we bakia, na yuwachuma yuwaleta kwa jengwa, kitoka jengo hili kwa jengwa hili, kitoka jengo hili kwa jengwa hili, linalotokea katika familia yeye ndo asimama, yuwatuma pesa, haya kuna harusi, haya 500,000 hizo, asimamia mambo yote. Kuna mazishi, haya 200,000 hizo zikani. Ankwenda ikuwa neema kwake na furaha na mafungukio na utajiri na kutengeza ambao alikuwa Kenya atengezi kwao au nchi yote aliyotoka. Watu waumba watengeza majambo yakawa, nyinyi mwajiendea tu, mwajisafiria tu na hamjui mambo. Na hakuna sekwa na rohani, kila binadamu ana rohani, hata uwe dini gani, hata uwe dini gani unaye rohani. Sasa wewe lolote lifanyalo kisawasawa ni ujue ndiye ya kunini kuyafanya haya mambo, huyajui. Kwa sauti yangu hii ya Mzimle na kwa neno langu la world warning natahadharisha ulimwengu, basi mi nasema hivi, watesekao wengi wale wasioyajua, wale wajiondokeao wakaona yeye yeye na hakuna badala yake yeye, yuko badala yako wewe, na yuwazungumza nawe usingizini na wamuona usingizini, na vile vile saa nyingine vishindo vyake kwenye mwili wavisikia, tena vya kimaumbile. Si masala ya kuwa mtu ana gesi au si masala ya kuwa mtu pengine ana mshipa. Kimaumbile gesi na mshipa lina dawa, lakini lake rohani halina dawa mpaka litakapokuwa linatambuliwa. Hata kuna watu wa madharau dharau, lakini madharau yao kama hawateseki wao, wateseka watoto wao. Na wengine washakwenda makaburini wawata watoto katika mateso ya kinamna yake. Hapa ndipo mahali waweza ukaja ukakuta mtoto yuwatamani angezaliwa na tumbo la mama yule au angekuwa babake fulani. Hapa ndipo mahali ukaja ukamkuta mtoto anasimama kwenye kaburi la babake au mamake yuwamwapiza, kwa kuwa wewe heri ungeni hata mimi kazaliwa na kina fulani kuliko kunizaa wewe, uniatia shida kubwa duniani na wewe mwenyewe ushakwenda akhera. Alipatikaniwa mtoto apiza mzee wake kwenye kaburi siku ya Idi, tena amwita mwanalana wewe, mjawalana wewe, Mungu akuongezea adhabu wewe, mateso yote haya yapatao mimi na ndugu zangu duniani, wewe hukutaka kuyatengeza mambo ukatuwata katika hali hii tulionao sasa. Mmoja yuauliwa, mmoja mwivi, mmoja sijui chokoraa wala mapipani. Kwa nini ilikuwa wewe huna uwezo wa kututengezea? Kwa nini ukatuzaa? Basi ilo kaburi inshallah likuchome, na ilo kaburi likuteketeze, na ilo kaburi likubane vizuri. Alipatikana watu wakataka kumpiga makofi, mimi nikamtetea, nikamuuliza kwa nini wafanya hivi? Akaniambia, Mzimle, wallahi duniani kama hukupata mzazi wa kukusengezea mambo, kama hukupata mtu wa kukushughulikia kama unavyosema wewe kwenye medias, wallahi dunia itakuwa uchungu kwako na utaingia mambo uyafanye ambayo ya kuletea maafa na ya kuletea kukataliwa na watu na kufungwa au kuuawa. Leo sisi kizazi chetu chateseka kwa sababu mama yetu tulimwambia akiwa hai, mama wewe wasema watu wako wabaya, familia yako kufanya hivi kufanya hivi. Sasa wewe ni hivyo, sisi watatufanyaje? Tutafute dawa, twende tukajisengeze, twende kwa tukashughulikie mambo yetu, twende tukafanye nini? Tukajikinge. Mama yetu asema achana mambo hayo, sijui mimi siwezi, mimi sitaki kwenda kwa waganga. Akatuacha hali ya toto. Alipokufa yeye tu tukaja tukatolewa nyumba na familia yake. Anasema nyumba ya family si ya mama yenu. Tukawa watu ambao twalala mabarabarani na kwenye misingi ya maji machafu, na twala mapipani, mimi na ndugu zangu hatuna pa kukaa wala na familia nzima ikatukataa. Na vile vile mwisho ikawa tuganyane, kila ndugu afanye lake. Yule ndugu yangu mwingine akawa mwivi, mimi nikawa omba omba, ndugu yangu mwingine akawa chokoraa. Ikawa sasa hatutakiwi na jamii, ila tuonekaniwa sisi wandazimu na yatufika ya kutufika. Yule ndugu yangu mwizi alishikwa kwa hukumu ya wizi, akapelekwa mahakamani, akafungwa umri wake wote. Tumbakia mimi na yule ndugu yangu ambaye mimi ni omba omba, yule ndugu yangu chokoraa.
Yuala mapipani akiteka peke yake kama ambaye anokia kwa mwandazimu. Haya yote mamangu ndo haiyataka kwa sababu hakutushughulikia. Sasa sisi hatuwezi muombea dua mtu ambaye anatutakia kuleta duniani kutupatia mabaya haya na mateso haya. Tukiangalia familia za watu wengine zina neema. Watoto wenzetu waliozaliwa kama sisi wanazaliwa katika familia zenye pesa vizuri na kusoma vizuri na kupewa kazi nzuri. Hapa ndipo mahala ambako wewe mzazi usipoyatengeza, Watanzania kwambia ukiwatekeleza hao watoto. Wenyewe wana neno lao Watanzania kwamba neno moja zuri sana. Yaani wata watoto hukuwashughulikia, sasa watoto wafika mahala maskini wanaharibikiwa. Wewe utafanya nini? Kwa hivyo wale wanaokwenda masafari Maarabuni na mauzunguni na wapi huko na wapi na wapi, wasikubali kuondoka katika miji yao mpaka rohani wake mtu aambiwe. Na kama wazazi wako hawalijui jambo hilo, nifate mimi mzimle, nifate mimi mzimle kufanyie mambo ya kisawasawa. Utakapokwenda uende ukiwa na kinga ya Mungu kupitia uwezo wa rohani wako. Rohani wako Mungu amwezeshe awe kinga chako, kwa sababu uenda katika majumba watu pia ndani ya majumba wanjiseti. Waarabu majumba yao wayaeka kisawasawa, wayaeka walinzi ambao si we binadamu. Kwa hivyo na wewe ukiyaona hayo mambo waweza kufafatika au waweza kuwa na nini, waweza kuwa mgonjwa. Sasa unatakiwa uende na kinga, usibebe mambo ya watu yaate kama yalivyo, na wewe ufanye kazi zako, upate mshahara wako, uondoke kama ilivyo. Ilo ukiyaona wasa wengine wazaletwa nyumbani kwenu na machera. Kwa nini? Unkuwa umparalyze, yani huzungumzi, huli, usemi, ucheki, unkuwa mgonjwa wa mwisho. Lazima rohani aitwe, aambiwe mambo yako na ashughulikie shughuli zake mbili tatu za kufanya nini, za kupewa barabara kwa asikwate wewe mwende pamoja. Jengine ambalo ni muhimu ni rohani wako kuambiwa aifungue nyota yako. Nyota yako aifungue, kwa sababu saa nyingine huenda kuna makosa madogo madogo uliyafanya ukaudhi marohani wako. Sasa wameshika nyota. Ndio maana wewe wajikuta waenda kuwa mfanyikazi badala ya kuwa tajiri. Na sisi tunapenda sana kuwa wafanyikazi. Tasikia mtu afurahi kwa mpata kazi, anaandikwa kazi. Hili ni jambo dhaifu. Yafaa ufurahi ikiwa wewe kwa bosi, umpata mali, kwa una uwezo, andika watu kazi na wewe ndiye mwenye mali. Leo dunia leo watu wengi washerehekea kuandikwa kazi. Hata mtu akipata kazi watu wafanya sherehe. Kazi ni utumwa. Kazi ni utumwa. Wewe na kuwa mtumwa wa mtu, ukatukanwe, ukasonywe, ukaitwe mbwa, ukasijui ukapigwe, sijui yani ukija kazini yategemea utakachokiona, hali ilivyo ndio utakakabiliana nayo. Wajua wangapi wapata mangapi kazini? Eh? Watu wafanya baka kulazimishwa na mabosi pia wavue suruali, warepiwe na anyamaze kimya asiseme lolote. Kwa mwanamume lazimishwa aingiliwe kwa nyuma ya shoga na asijaribu kukataa. Watu waingiliwa na marisasi na mabunduki kwenye vichwa. Watu wateseka. Sasa atakiwa urohani wako awezeshwe. Chelewa. Awezeshwe. Vile vile ilmu ipatikane kwa rohani wako akuinue ukifika mahala uwe na sauti, nyota yako ipendeze, nyota yako ing'are, na vile vile uwe mkubwa. Sio ndaanza kazi wewe. Saa nyingine ukienda huko kazini wewe nampata Mwafrika mwenzako, hata si yeye mwenye Mwarabu mwenyewe. Apewa kijimamlaka kidogo, hata yeye aitwa supervisor, basi atesa wenzake ajabu, atukana wenzake ajabu, atilia fitina wenzake ajabu. Saa nyingine omba upate wewe ndio ukawe bosi mkubwa hapo kazini, tena uwe na roho safi, usiwe na hizo tabia mbovu za kuwafanyia wenzako mabaya uliotoka nao nchi moja au bara moja. Nyote wa Afrika, wenda kufanya mwenzako uovu wa nini? Hata ukienda ukimpata mtu si Mwafrika pia, kwa nini umfanyie uovu? Kwa kuwa mpewa mamlaka kidogo, kicheo cha kudanganya danganya. Lakini ncheo wewe itakuwa si kama wenzako, kidogo una satwa, una sauti, wasikizwa, na vile vile mshahara wako tofauti na wenzako. Kwa sababu hiyo Yatakiwa ruhani wako umwambie aing'arishe nyota yako, au aambiwe nyota aende, wewe ende na nyota yako, usende wewe peke yako. Vende na kismat, bahati, lucky. Wazungu wasema good luck. Ukitia gua ingia na bahati nzuri. Ah, huyu ndiye mkubwa wenu. Ah, huyu ndiye atakayesimamia mambo yote. Ah, huyu ndio pesa zote atashika yeye. Ah, huyu ndio bosi kuanzia leo. Na mambo kama hayo. Waonaje ukiingia kwenye kazi mwanzo mwanzo tu wapewa mamlaka, cheo au ongezwa mshahara, raha iliyoje! Na bosi akupenda ajabu, akupenda bosi kuliko anavyoipenda ofisi yake, na hana dhana mbaya na wewe wala takwa baya na wewe. Kwa pengine akupenda kwa sababu akumezea mate, ataka wewe mwanamume na yeye mwanamume mkafanya kitendo cha kiwanaume. Bosi wako akupenda hati kwa sababu akuingilie akufanye mwanamke wewe mwanamume, la. Ana swafi nia na ana uzuri wa urafiki na apenda tu namna wewe uwe mwenzake, nia nzuri. Hasa utaona hapa kwatakiwa watu ambao hawayajui wanifate niwafundishe mambo ya maruhani. Jamii ngapi zimpata tabu? Na hata wewe ambaye wataka kuondoka sasa kwenda kufanya kazi Arabuni au uzunguni au wapi, China au wapi, yule ambaye ashakwenda pia huko aliko ana mateso. He, kuna watu wa mateso. Kuna mwanamke alinipigia simu akaniambia, huu mwaka wangu wa 40 ninakuja Arabuni, lakini nilifanya kazi siku moja tu, siku ya pili nikakimbia kazini. Bosi ashika pasipoti yangu na vitu vyangu. Mimi nakaa mahali za mateso madanguroni na uza tupu yangu, silipwi chochote ila kula na kulala. Huu mwaka 40 siwezi hata kurudi kwetu, maanake nikikanyaga airport bosi ameniwekea polisi na habari nishikwe kuamini mtu hivi na hivi nifungwe. Sasa kuna wengine maskini wenda akaishi nchi za watu katika utumwa na katika nini, katika kujiuza ili asurvive hiyo siku moja uhai wake awe mahali awe hajafa hajafungwa. Kwao wenyewe hapeleki kitu mpaka watu wakawa washamsahau, labda wasema ah, ankuwa marehemu. Na hitima pia ansomewa, maanake hakuna habari zake, hajulikani aliko na mambo kama hayo, lakini yu hai. Hasa nipigia simu akaniambia mimi ni hai, lakini familia yangu haijui kama niko hai, na mimi niko kwenye mateso makubwa, na iko na mwanamke namfanyia kazi yake, mimi na yuaniuza kwa wanaume wakilala na mimi, pesa yote apokea yeye. Mimi nala chakula nikilalishwa tu kwenye kitanda kizuri, lakini nikisubutu kumwambia yule mwanamke nitaka kwenda kwetu au nitaka pesa, basi kitu kikubwa anachonitisha nacho anambia ngojea nikawaite polisi ushikwe kwa yale uliyoyafanya. Sasa nakubali utumwa wote na ujinga wote na mateso yote, hali ya kuwa mimi ni mwana wa baba na mama kwa kwetu na hata wazazi. Wayaona haya mambo yakikupata yakawa wewe ndio yaliyokufika, waona vipi hali hiyo? Sasa tukulia hili jambo wewe linkupata. Nchi ya watu hukai, kwenu hurudi, utabakia vipi? Utabakia vipi? Na si mateso kwa sengine zampata mtu yuko nchi ya watu. Haya mateso haya za kukupata hata ukiwa nchi yako. Hapa hapa Kenya uliko, kuna watu wataabika ajabu sababu maruhani. Hawakujua namna ya kuwaenzi na kuwatengezea maruhani wao. Sasa wako katika hali za mateso umri mzima. Mtu atakaye duniani miaka 80, miaka 90 yuateseka tu. Hajaona ladha na tamu na uzuri wa dunia. Yeye kila akikaa yeye tu ndo akutwa, wengine hawakutwi. Haya mateso ambayo yawapata watu wengi. Kwa sauti yangu hii ya Mzimle mtanisikia, na atakayelikubali hili ni msibiwa. Ya yule aliyompata atasema Mzimle asema kweli, nitamtafuta mimi. Yule ambaye halijampata atasema ah, storybook paukwa pakawa, ah, Mungu yuko, haina haja kutegemea viumbe. Na viumbe hao hao ndio Mungu aliwaweka nguzo ya kutegemewa katika nguzo za kidunia. Kwa sababu hiyo ndio maana twategemeana. Wewe kama huli mkate mpaka uende kwa bakery, wewe upati makaa mpaka uende banda la makaa, wewe upati nyama mpaka uende buchari, wewe upati elimu mpaka uende skuli, wewe upati sindano mpaka uende hospitali, wewe husafiri mpaka uende airport.
Twategemeana sisi kwa sisi, ndio Mwenyezi Mungu ameweka huo uumbe katika viumbe. Alijua Mwenyezi Mungu yeye kuja kwake yeye kuja kuwatumikia viumbe wake ni udhaifu. Kwa hivyo akaweka wadhaifu wasaidie wadhaifu wenzao. Wewe ni dhaifu kwa sababu gani? Utakuta daktari akiwa yeye akijifanya ni kawia, yani akijiona yeye akamilika au yeye ni mkubwa kwa kuwa yuwadunga watu sindano, lakini lazima naye atoke ndebeke akanunue mkate. Sasa hapa mwenye sindano amemtegemea mwenye mkate, na akenda akiwa watu wampangishwa laini pale bakery, pengine kumpotea mikate hakuna ile bakery hiyo moja, pangeni laini, na atapanga laini, hatopewa hivi hivi, na hatokaa kando akasema ataletewa, lazima atapanga laini kupewa mkate. Nyie hamujaona siku zikipotea sukari? Hamuoni wenye masukari madukani wanavyokuwa wakubwa, na siku zote huwa mwawaringia. Sasa zikiwa hakuna sukari kote kwake ndio iko, hamuoni mnavopangishwa laini na mwenye duka? Kisha mkaambiwa tena hakuna kutukua kila mtu kilo 2 au kilo, kila mtu hapa anauza robo robo au anauza nusu nusu, kila mtu apate. Na wewe utaingia na udokta wako upate hiyo sukari. Hamujaona siku petroli ikiwa hakuna katika nchi, yule mwenye petroli anavyojigamba, na siku zote mwampita mkimuona yeye anataka muje hamuji, kwa matangazo yote na kunyenyekea kote, huyo wasubiri, hamupitishi magari mkati wa pesa, lakini hakuna petroli mpotea, petroli fulani iko, magari yote yaelekea huko, tena yapangishwa laini na mwenye gari apanga laini na unyenyekevu kwa juu na heshima. Ataka nini? Asikose petroli, gari litakwenda vipi? Litampeleka kazini vipi kwa halina petroli? Mwanawe skuli vipi? Na hakadha. Huu uwezo wa Mungu si mchezo, viumbe kwa viumbe vafaana. Hatuna budi kusema sisi twafaana sisi kwa sisi kwenye uwezo wa Mungu aliotupa uwezo huo barahatia, kuwa yeye ni mweza mkubwa, lakini kuna uwezo ambao wa pili tutafaana kivitendo. Hapana aya ya Qur'an wala hadithi, kivitendo tutafaana. Mimi nina chumvi natakatia kwenye mchuzi wangu uwe mtamu, na wewe una sukari, lakini huwezi tia sukari kwenye mchuzi wako, utakuwa tamu kupita tamu. Sasa mwenye chumvi akiwa yeye anao chumvi ya kutia kwenye mchuzi wake, atataka sukari ya kutia kwenye chai. Na mwenye sukari akiwa anao sukari ya kutia kwenye chai yake, atataka chumvi atie kwenye mtuzi. Sasa itabidi hapa kufanywe nini? Barter trade. Barter trade ni kubadilishana. Ndio maisha yalivyoanza. Huko siku za nyuma tulipoanzishwa maisha wanadamu, tulikuwa hatuna pesa, pesa zilikuja baadaye, lakini tulikuwa na barter trade. Mimi kitaka changu kukupa wewe unipe chako. Mimi nikiwa na chumvi nikupe chumvi wewe unipe sukari. Takuwa wewe chumvi unayo na sukari unayo, na mimi chumvi ninayo na sukari ninayo. Kwa hivyo tutakuwa tumejikamilisha. Binadamu ataka rohani, rohani amtaka binadamu. Shaelewa? Ili watengezeane mambo, si masala ya kusema kuwa mimi sina haja nao mambo haya wala ni shirki. Hujui ya kutesayo, ndio maana wabakia kusikia maneno ya watu wayasemayo, lakini wewe mwenyewe wajikuta uko katika sehemu ambayo saa nyingine afadhali hiyo shirki. Wewe wafanya uchawi pia utafanya ukiambiwa fanya uchawi. Kwa sababu gani? Ya kukolea. Kuna watu wankolewa yafika hapa hapa kooni. Sasa ataacha shirki, uchawi atafanya, na alikuwa yukataa shirki. Shirki nini? Shirki si kupandisha rohani, shirki si kufanya mambo ya marohani, shirki si kwenda kwa mtabibu wala mwalimu wala mganga. Shirki ni jambo kubwa, shirki ni jambo baya, shirki ni uovu, shirki ni kumkataa Muumba na kufanya mengine ambayo wewe wamtanganya Mungu na mambo mengine, au wewe wakubali kujiita wewe Mungu. Hizi ndio shirki alivyosema Firauni, ana rabbukumul a'la, mimi ndiye mkubwa, Mungu bora wa viumbe wote. Yule mnayemtaja ni mdogo wangu, tunzaliwa ndugu wawili, mabradha wawili, mimi na yeye, yeye mdogo mimi mkubwa, atanisikiza mimi, watu wataniabudu mimi, wawate kumwabudu yeye Mungu mwenyewe. Hizi ndio shirki sasa. Lakini mtu kutafuta mahitaji yake, kutafuta matatizo yake kuyatatua, kutafuta ndia za kujifungua, kutafuta kutengeza maisha yake na jamii yake na kizazi chake, kuondoa mazito kwenye familia, si shirki, ni haja, ni milango Mungu anaweka asbab, na vile vile ni ulazima, kwa sababu usipofanya hivyo Kafa bilfaqri kufran. Ukifanya hivyo kujitetea ukawa mwenye kuwa nacho, mwenye kupata, mwenye kutajirika, ufukara utakukaribisha mno kwenye ukafiri. Utafanya mambo ambayo ni ukafiri kwa sababu ya maskini wako. Na wangapi leo? Wangapi watu wafanya ukafiri sababu ya ufukara, umaskini? Kwa sababu hiyo wewe jitahidi usiwe maskini wala fukara, uwe mpataji. Kama si mpataji, uwe mneemekaji. Kiwa si mpataji kwa wajiweza jitosheleza wewe na familia yako, uwe mneemekaji, waneemesha na wengine. Tajiri ni mneemekaji, yuala yeye na familia yake na yuwatoa kwa wengine. Hapo mahala pazuri. Hivyo wanaona kuna masafari pia watakiwa maruhani wao wasafishe nyota, wawape ruksa waondoke na nyota zao bana. Kika kule apokewa swa na bosi airport, anyenyekewa na yuwapewa mamlaka akifika, na yuwapewa mshahara mkubwa, na vile vile hateswi wala hafanywi nini, hafanywi maudhiko ya kibinadamu ya kiroho. Lakini usipoyataka haya utayapata yale. Nakwambia tena kwa sauti yangu hii ya Mzimle, usipoyataka haya marohani utayapata yale ya tabia za watu, utayapata tu yale ya tabia za watu. Kisha usikie roho yatoka au mwili unchoka au watafuta tamani kufa na hujui kufa kuanzaje. Huyo malakatul maut hana mahali stage weza mpata wala kibanda yuwakaa. Ngao kwenda ukamwomba huo utakhfifu wa kuitwa hero nachoka. Huwezi. Kuna watu wateseka kufa hawafi. Si sababu ya mateso mtu kufa, wala kufa hakuji kwa mateso. Waweza ukateseka na kufa hufi. Kwa hiyo sehemu nyingine inayowekwa jini rohani ni kitini kama nilivyoeleza. Sehemu ya tatu anayowekwa jini rohani akipanda kitwani ni kwenye jamvi, jamvini. Taona waganga wengi wapunga wagonjwa wao kwenye majamvi. Amkabidhi rohani jamvi lake, hili ndio jamvi lako la tohara na la kukaa kikao cha kutengeza mambo ya kiti wako au ya watu. Sehemu ya nne ambayo rohani awekwa ni gogoni, kigogoni au gogoni, sehemu ambayo mara nyingine inatengezwa mfano wa sehemu ya kusikizwa watu matatizo yao na kuaguliwa, kutibiwa. Vile vile sehemu hiyo huwa ina mambo mengi ya kimarohani, vifaa na vitu vingine. Sehemu nyingine ambayo rohani huwa iwawekwa ni gomani, sehemu ya gomani, kwenye goma, yani hizi ngoma za ngozi kubwa kubwa, saa nyingine wazee za kupigwa zile kubwa. Saa nyingine rohani fulani anaweza akasema mimi sitaki kiti hichi kile kile, akaekwa kwenye kiti cha ngozi kikubwa cha kama ni ngoma, lakini akawa ndo kiti chake. Sehemu nyingine ambayo rohani waekwa ni kinuni. Kinuni ni kwenye kinu. Marohani wengine wakaa kwenye vile vinu vikubwa vile vya kupondea, watu waponda navo mahindi, maharagwe. Kuna rohani huwa ana kinu chake, yeye akaa kwenye kinu badala ya kukaa kwenye kiti cha ngozi au kiti kadhaa kadhaa. Pale ndio sehemu anapokelishwa akiwa kitwani. Na sehemu nyingine upatoni, kwenye ile sehemu ya ule upato unaopigwa ngoma za marohani, ambao ndio sehemu inayovutia marohani. Basi rohani fulani akipanda huwa pengine yeye hataki kukaa kwenye kiti, yeye anataka kile ule upato ndio kiti chake. Na sehemu nyingine ambayo ni ya nane anawekwa rohani ni sehemu ya kiti cha fedha. Kuna watu wana pesa, waneemeshwa na marohani wao, kwa hivyo anachokitengeza kumtengezea rohani wake ni kitu cha thamani, kitu cha ghali. Hatengezi kiti cha mbao cha 30,000 wala cha 100,000. Anamtengezea rohani wake kiti cha 1,000,000. Kiti chenyewe kina miguu minne, kina sehemu ya kukelia na vile vile kimetengezwa kwa fedha. Kiti chote ni fedha tu. Kiti cha fedha, yani silver. Na kikiwa cha fanya kuharibika rangi au kufanya kunini hii, cha pelekwa kwa sonara, changarishwa, charudi kama kilivyokuwa, chang'ara kama mng'aro wa nini wa silver vile. Kuna watu matajiri wamewezeshwa na marohani, na wao wapa marohani vitu vya kitajiri. Simpi ngozi, simpi mbao, nampa fedha. Atakilea kiti cha silver cha fedha ambacho kinatengenezwa na sonara kama kiti kile cha ngozi, lakini hichi si cha ngozi. Waona faida ya watu wenye kuwezeshwa. Leo wewe wazamfanyia rohani wako kitu cha 100,000, huwezi. Watu wengi hawawezi, uwezo wao mdogo. Ukimwambia kiti 100,000 asema kiti 100,000, je hayo mengine?
Hana uwezo. Kwa hivyo kama yeye ni mwanzo wa kutengezewa rohani wake hana uwezo kweli, utakuwa unamtia maradhi ya wasiwasi na umemfanya umpige shoki ya kichwa na ubongo, mimi nitapata 100,000. Lakini kama anawezeshwa, uwezo anao, pesa za muingilia kila ndia, kumtengezea rohani kiti hata cha milioni 4 waweza, hata cha milioni 1, cha milioni 4, kiti ambacho kinatanganywa madini zote za thamani, kintiwa lulu, almasi, dhahabu, fedha, marijani, zambaji, kila kitu. Yani kintiwa kiti ambacho huwezi kukiweka mahali popote, mtu akikitoa utapata hasara kubwa, kwa sababu kiti chenyewe mali. Nani leo anayenacho kiti kama hicho? Marohani wengi waikwa kwenye viti vya kifukara fukara, viti vya bahati nasibu, mbuzi, ng'ombe antindwa, wanakuliwa ngozi lintupwa linaokotwa litekezwa kiti cha rohani, sababu ya umaskini. Lakini maskini, wacha nikwambie ukweli, rohani ukimfanyia kwa uwezo ulionao, yeye atakuwezesha zaidi ya uwezo ambao yeye mwenyewe ataka. Watu wengi hawapati. Utasikia mtu asema, ah, basi kama wewe rohani yuko kweli kichwani kwangu, anipe mali, anipe utajiri, ndio nitamfanyia. Wewe unataka kumpima, wewe unataka kumjaribu rohani, wewe unataka kumteza shere. Rohani atakupaje wewe hujampa? Atakuamini vipi hujamwamini? Na hujafanya yeye afanye vipi? Kwa nini yeye afanye wewe hujafanya? Ule ukweli wa kwa iko imani na uko uaminifu na kweli wewe utamfanyia, ataupata wapi? Marohani pia wana akili zao. Marohani waangalia watu walivyo. Usione tu ati akinipa ndio mimi nitafanya. Una uhakika gani kwa utafanya? Wangapi walisema wakipewa watafanya na walipopata hawakufanya? Ila waliwakhini marohani zao na wakayakataa mambo ati mimi kuanzia sasa bwana sitaki kufanya mambo haya shirki. Ukayaata kabisa. Utayarudia baadaye ukiwa ukwenda msikitini sana au kwenda madrasa sana au kwenda kazini sana. Sasa waona mambo yashaharibika, warudi tena watafuta uvumba ubani, watafuta sijui nini, ndo too late, shachelewa. Kikikauka kisima hakina maji tena, utakufa kwa kiwe na dharau zako. Jaribuni muwafanyie marohani mambo makubwa makubwa bila ubakhili wala uchoyo wala kubahatisha wala kuwatest. Usimjaribu rohani, jaribu uone nyota ya rohani wako au nyota Mungu aliyoiweka kwenye siri za marohani. Jaribu uone. Ni wangapi niliwaambia wajaribu kwa nguvu zao wakajaribu, leo wengine. Leo watu wana vyao wana yao. Alhamdulillah, mtu akwambia hata nafasi ya kuja Kenya sina. Niombea Mungu ba, siku nikija utafurahi eh. Hana tena time ya kuja Kenya bana. Mashallah, neemeka. Mashallah, si yule ambaye mwamjua kwa uembaba wake, ankuwa mnene, gari lenyewe akiingia yuashika mskani, tumbo lafika mskani, la gusa mskani. Na ni mtu wa akili kweli kweli, na waambiwa ana mabranch ya makampuni, ana sijui mashare ya dunia na matajiri wengine wenzake. Hata sasa kuzungumza na maskini ni ngumu, kwa sababu yuwaona sura ambazo zazungumza pesa tu, hawenye kuzungumza porojo na matukano akae nao saa ngapi? Utaona maskini wana maneno, wana porojo, wana matukano, wana hasadi, wana vundu. Sasa tajiri huo hataki kukaa na watu ambao watamvundia au watamharibia. Sisi tuarudi nyuma, kama mfano wa sehemu iliyoumbwa na Mungu ya kukelia, iko nyuma tu, kama makalio. Wenzetu enda mbele kama kinavyotangulia kitwa. Kitwa Mungu akiweka mbele, chenda mbele, na hata sikio likiwa na urefu gani halipiti kitwa. Angalia kitwa kilivyo mbele. Sasa kuna watu wao maisha yao ni mbele, nyuma hawakujui, walikotoka hawajui, wajua wanakokwenda. Na alhamdulillah wawafanyia marohani wao vile vile, na wawafanyia watu mambo makubwa makubwa. Yesi mtu akuja mahala akatoa shilingi ngapi? Pangeni laini niwape bahasha zina shilingi 50 50. Ukienda ukinunua kiunga cha sima, mboga ya kula huna. Yeye akija mahala asema semeni wafanyie nini? Hapa hatuna visima, tupata tabu kwa maji, hatuna misikiti, hatuna namna ya kuswali, sijui hatuna maskuli, hatuna sijui mahospitali. Ye aweza akainua jengo la kuwafaa watu wote.
Likawekwa na vitu vyake pamoja na wafanyaji wa kuyafanya mambo, kama madaktari wakawa wako katika hospitali watibu watu, tena ikawa hospitali ile yafaa watu. Yuweza fanya jambo la kufaa watu, si mtu. Hii ndio faida ya rohani. Faida ya rohani ni kukutoa wewe hali ulio kupeleka hali ambayo aliyo au utakayokuwa au hali ambayo wapaswa kuwa, si hali uliozaliwa nayo. Kama tunavyosema siku zote, wewe kuzaliwa maskini si kosa lako, lakini kufa maskini kosa lako. Kwa nini usimuombe Mungu? Kwa nini usitafute njia za kujikomboa? Kwa nini usitafute ulimwengu ambao uko? Kwa nini usijitie katika mambo ya kheri ukafanikiwa? Lakini wewe waona tu, saa ingine hata watu wakimbilia pabaya hawajui pa kupata. Wenda pengine ambako ambiwa, sasa toa roho ya mke wako, toa roho ya mwanao, toa roho yako. Hapo siko. Wewe umekimbilia mashetani, umekimbilia dini ambazo za kuabudu mambo ya kutoa damu za watu, kula damu za mtu. Wewe kimbilia ndia ambazo Mwenyezi Mungu aziweka za kumtengeza rohani wako, kumshughulikia na vile vile kumfanyia mambo. Tizama mvua itakavyoteremka ya neema kwako kama mvua ya mbinguni. Kwako ya mali, ya kufungukiwa, ya utajiri, ya riziki. Kuna watu nikizungumza maneno kama haya sahihi wasema, anasema kweli Mfalme Kaimu, anasema kweli Mzimle. Leo mimi nilikuwa nakumbuka na kama jengo kijumba cha bati hivi na cha udongo udongo. Leo na kanyali jumba ambalo kiwanda chake kilichoko ndani ya nyumba, gari latembea mpaka laisha mafuta. Ye mwenyewe haizi zunguka nyumba anayoikaa, uwanda ule ndani ya nyumba, tena kioo kitupu, tena fahari tupu, tena raha tupu, tena nyasi utafikiri ni carpet, na mambo mengine ya thamani hayafanyao, na avaa vyombo vya maana ambavyo sivyo alivyozaliwa. Alizaliwa tupu, akitoka kwenye tupu ya mamake alikuwa hana chochote mwilini. Leo avaa midhahabu, migoldi, sijui mialmasi, minini, watu wavaa bwana, watu wala bwana, watu watembea bwana, watu wakaa bwana, watu waneemeka bwana. Leo ukikaa hupati wahusudu. Uliambiwa na nani usipate? Uliwekewa nini kizuizi na nani? Nani alikunyima wewe usipate? Njia za kumwomba Mungu ziko, njia za kumtafuta rohani ziko, njia za kuelekea njia za kupata kivizuri ziko. Watu wapata mpaka kwa njia za kirafiki, kufanya urafiki na mtu. Mida akwambia mimi nitakupa sehemu ya biashara yangu ufanye, tueshare leo pia upate chako, ushatoka maskinini. Haya mambo muhimu na watu wafaa wayazingatie. Kwa sababu hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wa kumshughulikia rohani kabla hujasafiri na kumshirikia rohani wako. Ukenda kule ufike mahala usipate shida, tabu, matatizo wala mateso, wala ukaja ukafikwa na yale anawafika wengine, ukatamani kwenu na hukufiki. Ndio hivyo, ushachukua mkataba, huwezi rudi kwenu. Au huyu ndio ambaye anateseka miaka 40 haizi vuka akaenda wapi? Airport, kwa sababu pale ndo kuna sehemu ambapo kutamweleza yeye nani alifanya kitendo gani na sasa ashikwe, shaona ni mshikwa sasa, atiwe katika adhabu na mateso, pengine hukumiwe kufungwa maisha haya. Yeye alikuwa akimbia kurudi kwao, ndo ambao sasa utaishi huku mpaka kufa kwako. Haya mambo ambayo yatatiza ulimwengu na watu wateseka majamani, mapata shida na masumbuka. Mtu hadharau mambo ya wazee wake, mtu hadharau mambo ya marohani, mtu hadharau, hufai kudharau raasi yako, na wewe pia vile vile hufai kukubali kuwa katika hali ya kutojiweza, yani umaskini na ufukara. Jiwezeshe. Mungu ameweka njia za kuwezesha mja wake, mja akajiwezesha. Tena njia hiyo ambayo ya kujiwezesha ni njia ambayo ya mja mwenyewe kutawakal, kuwa na ile kujiamini kwa Mungu yuko na Mwenyezi Mungu ni mtoaji, na njia za kutoa ziko anazozitolea Mungu. Nitapata kwa njia hii. Ukawa na imani, ukaangalia hakuna uchafu ufanywao wala hakuna mabaya, basi ukatafuta kwa njia hizo na ukajikuta baada ya miaka fulani wewe pia waitwa katika hao wenye kuitwa. Maanake ilikuwa jina lako halijulikani wala halitoitwa. Kuna watu hupotea katika ulimwengu wakizaliwa, Kwa umaskini wao na ufukara. Mpaka kufikia hapo, mpenzi wangu wa sauti hii ya Mzimle, sina budi kuambia sauti hii ni yenu, ipendeni, na sauti hii yawapenda sana. Vile vile naishukuru Station TV ya Mzimle ikiongozwa na Khadija Abdallah Mwinyi ambaye ni program manager, Safia Ali Ahmed chief engineer, Zainab Yusuf Othman director, Evans Absolo Juma managing director, Mwana Hamisi Mohamed.